When my ways grow drear, precious Lord, you lingered near when my light was almost gone. You heard my cry, you heard my call, you held my hand, lest I fail. You took my hand. Precious Lord, led me on. Precious Lord, you took my hand, you led me on and let me stand. For I was sad, was weak and worn, but through the storms, through the night, you led me on to the light. You took my hand. Precious Lord, led me on. Through the storms, through the night, you led me on to the light. You took my hand. Precious Lord, led me on.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Jumapili, nikiwa na mshukuru Mungu kwa wokovu wangu, basi nimeona tu niimbe wimbo huu kwa sababu na kumbukumbu fulani tu. Huu wimbo nilikuwa nauimba hivi hivi ulivyo. Sio hivi hivi, nimeugeuza kama shuhuda kwamba Mungu, wakati ule nilikuita, nilikuwa naona giza, lakini ulinishika mkono ukaniongoza kwenye mwanga. So nikaona niugeuze japo nimejibana kwenye sauti, lakini namshukuru Mungu kwa umbali huu, kwa msaada wake. Amini usiamini, wakati mwingine tunapopitia makubwa kwa kweli, kimbilio na tegemeo ni Mungu. Kwa sababu kuna siku utasimama useme kweli wakati ule alikuwa ananisikia, lakini kwa sababu huwa wakati mwingine tuna akili zetu tumeziweka kwenye mawimbi yale, kwenye giza lile, basi tunajikuta linakuwa kubwa na la kutisha. Hatusikii sauti ya Mungu akisema hapana, hili litapita, hapana, niko pamoja nawe. Hayo yote ni kama huyasikii. Lakini baada ya muda basi unajikuta unagundua kwamba kumbe Mungu alikuwa nami. Kwa hiyo huu wimbo ni moja ya wimbo ambao huwa sipendi ni uimba au kusikia kwa sababu na kumbukumbu kali sana. Lakini pia ni wimbo ambao nikiusikia wakati mwingine naweza tu nikausikia kwa ajili tu ya kukumbuka kwamba huu Mungu aliyonitendea, nahitaji kabisa kuwa na shukrani kwake sana. Kwa hiyo Jumapili njema, tunapozidi kumsogelea Mungu, basi tumsogelee na kumtafuta awe rafiki yetu, tuwe na uhusiano naye. Wakati tuko na uhusiano naye, basi tutakuwa na mtu wa kukimbilia wakati wowote, wakati wa giza.
Tutakuwa kama wanafunzi wake walikuwa katikati ya bahari, hawana mwingine wa kuita. Ilibidi wamemuita Yesu. Ilibidi yani waseme, Yesu tunakufa na tuko na wewe. Lakini kwa sababu haikuwa mpango wa Mungu wao waishie hivyo. Yesu alisimama akaambia mawingu yes, ya mawimbi kwamba tulia, na yakatulia. Kwa hiyo tutafute kujenga uhusiano na Mungu. Nakumbuka nilipost post sana kipindi fulani kwamba kuhusu uhusiano na Mungu na umuhimu wake. Tutafute sana kujenga uhusiano na Mungu, awe rafiki yako, awe baba yako, ambaye muda wote unaweza tu kukaa chini, unatafakari, unaongea naye, unazungumza naye, ili wakati wa magumu unajikuta yeye bado ndio unakimbilia. Namwambia rafiki yangu, baba yangu, niko kwenye hali moja mbili tatu, ninahisi hivi, niko hivi. Yupo, anasikiza. Kama una uhusiano na yeye utakuwa unajua kwamba yupo ama hayupo, anakusikiza ama hakusikizi. Na hilo ndio huwa linakutia nguvu wakati wa magumu yoyote ambayo ni kama hayaeleweki. Lakini kwa sababu una uhakika, kwa sababu unamjua, unajua uhusiano wako wewe na yeye, unajua wakati anakusikia, unajua wakati yupo karibu hata kama huongei, unajua wakati mkono wake huku unafanya katika hali yako, katika maisha yako. Kama unajua, kama mna uhusiano, ndipo utakuwa unaona Mungu ako anafanya. Kwa hiyo unajikuta unashirikiana na yeye katika hilo, lakini pia unakuwa na amani kidogo katika mawimbi hayo. Tutafute kuwa na uhusiano na Mungu, kujenga uhusiano na Mungu, kuvuta karibu. Yaani omba kwamba Mungu, nataka niwe na uhusiano nawe. Nataka niwe karibu na wewe zaidi ya nilivyo. Nikujue zaidi ya ninavyokujua. Na kuna mtu aliwahi sema, aliwahi mwambia mtu, we, kwani wewe ni Mkristo? Akasema, mimi ni Mkristo. Sasa hapana ukai. Lakini akasema hapana, mimi ni Mkristo, namjua Mungu. Akasema ila Mungu anakujua. Unakuta tunaweza kuwa tunamjua Mungu wa Biblia, tumemsoma, lakini je, tunafahamiana? Ni kama tu unajua Rais Donald Trump, si unamjua, ulimsikia, na ukisoma unaweza kujua maisha yake yote, anafanya biashara fulani, ni kumjua unamjua, lakini hakujui. Ama unamjua tu wa vitabu, lakini ni hapo inaishia tu. Kwa Mungu ni tofauti. Tunasoma ili kumjua, kumfahamu, ili tujue jinsi ya kusogea karibu naye na kujenga uhusiano naye na kumfahamu, sio kwa kusoma tu sasa, lakini kwa kumuona, kwa kuwa na urafiki na yeye. Kama rafiki yako huwa mnaongea mara kwa mara, unakuta hutalazimika kwenda kuomba, kuambiwa uende kuomba. Kwa sababu gani? Unajua unapoenda kuomba, unaenda kuongea na rafiki yako, unaenda kuzungumza na rafiki yako, unaenda kumwambia leo siku ilikuwa hivi, kama ilikuwa mbaya basi unaenda kumwambia Mungu, ninajua nilikuambia, nilikuwa naongea ongea, lakini bado niko hapa tena kukuambia kwamba hali yangu iko moja mbili tatu, nisaidie. Unajua? Na kama siku ilikuwa nzuri, basi ni kama rafiki kabisa. Unajua unakimbia unamwambia, nina story rafiki yangu, nina story. Wacha nikwambie. Anajua kila kitu. Lakini unaenda tu kuongea naye, kuzidi kutengeneza huo uhusiano, uwe wa nguvu Zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Unaenda kanisani, unajua niko naenda, natafuta kujenga uhusiano na huyu Mungu, natafuta kujenga uhusiano na huyu Yesu. Awe sehemu ya maisha yangu, awe sehemu ya moyo wangu, nami niwe sehemu yake. Yaani tuzidi kubond kwa Kiingereza wanasema. Kiufupi, hicho mimi ndio kilinisaidia. Ilifika mahali kila kitu kinagoma. Kila kitu kiligoma. Lakini ilikuwa tu basi ni kumwambia Mungu kila kitu kimegoma. Samahani sauti kama imeshuka. Lakini kwa basi naenda tunamwambia Mungu sina mwingine, sina mwingine. Kila kitu kimenigomea, kila kitu kinaharibika. Hali inayoendelea sielewi. Lakini unakuta kuna ile amani Mungu anakupa. Kuna ile amani Mungu anapuliza tu ghafla unasikia. Basi yupo. Nakwambia yupo. Ni kama nakwambia mi nipo. Niko pamoja nawe, haupigani mwenyewe, haupitii hayo mwenyewe. Nakumbuka nilikuwa nikisoma Biblia, ananikumbusha kwamba haujakuwa wa kwanza. Mimi mwenyewe nilipitia. Mimi Yesu nilipitia. Soma hapa, soma hapa. Nasema kweli. Inanipa nguvu ya kurudi kumwambia, nasema sasa hivi najisikia vibaya zaidi. Nisaidie, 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 nisaidie. Unakuta kuna nguvu tu bado napata. Kwa hiyo mimi kwangu hicho kilinisaidia sana, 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 sana. Pamoja na kwamba nilikuwa nasikiza hizo nyimbo, zinakuwa kama maombi ya kwamba nishike mkono, niongoze kwenye mwanga, naona giza pande zote. Sielewi elewi, lakini nishike mkono. Hali haziko vizuri, lakini nishike mkono. Sielewi kinachoendelea, lakini nishike mkono, niongoze. Kwa hiyo tutafute kujenga uhusiano na Mungu, ndio kitu pekee kinachoweza kutusaidia. Kwa sababu chochote ambacho nakitegemea, mimi nilichogundua hakuna kitu ambacho ni permanent, hakuna watu ambao ni permanent, hakuna, kila kitu hugeuka. Kila kitu hugeuka. Kama vile unaamka kesho, leo kulikuwa jua, kesho kunakuwa baridi. Ni hivyo hivyo. Lakini kinachoweza kukufanya uendelee, kinachoweza kukufanya uwe strong, ni kule kuwa na uhusiano na Mungu. Na ukiwa na uhusiano na Mungu, basi unajua kuna vingi vinavyokuja ambavyo ndio watu huwa hawapendi. Wanaona ni kama kuwa katika utumwa. Lakini hujui tu hapo ni kwenye kutengeneza uhusiano wako na Mungu, kuwa karibu na yeye zaidi. Ili wakati huo ukiwa kwenye mawimbi utakuwa uko naye kwenye hiyo boti yako. Boti kwa Kiswahili sijui ni nini, lakini ile ambayo kina ambapo Yesu alikuwepo amelala, wanafunzi wake wakimuita, kile chombo kile cha baharini. Unaweza kuta wewe unamjua tu, ulimsoma Mungu, basi kwako inatosha. Unaingia baharini, unaenda unakutana na mawimbi, Yesu hayumo ndani. Hayumo ndani ya chombo chako. Tutafute sana kutengeneza uhusiano na Mungu. Ataweza kuwa anatusaidia wakati wowote, lakini pia sio kwa ajili ya yale ambayo tutapata. Zaidi ni kwa sababu tu ni vema kuishi kwa kusudi la aliyekuumba kuliko kuishi nje na kusudi la aliyekuumba na kisha kumuumiza huyo kwa sababu ya kuishi tofauti. Ni kama tu wewe ukiwa unataka mtu afanye kitu ulivyokitaka kiwe, halafu anakataa kufanya, huwa hujisikii vizuri, na hivyo hivyo kwa Mungu. Nisiongee sana. Jumapili njema. Jumapili njema kwetu wote, kwenu nyote. Basi Mungu atusaidie tuweze kumsogelea zaidi.
Na kuwa na uhusiano wa kudumu naye. Amen.